إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحبابي في الله، sote tufahamu ya kwamba wajibu wetu kama Waislamu ambao tuamini ya kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndiye Mola wetu aliyetuumba akatuleta katika ulimwengu huu, tuamini ya kwamba amemleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, na wajibu wetu sisi kwake yeye na kwa mtume wake ambaye alimleta, hapana jengine ambalo lenye kutupasa ila ni kusikiliza na kufuata yale ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha. Ndio itakuwa ni dalili ya kwamba sisi tuna imani na yeye sawa sawa, na ni dalili ya kwamba sisi ni waumini wa kweli. Lakini endapo tutakwenda kinyume na haya, basi itakuwa sisi bado hatujakuwa waumini wa kisawasawa. Kwa hivyo lililowajibu kwetu sisi alistijabatu lillahi wa lirrasul, jambo ambalo ni wajibu kwetu sisi alistijabatu lillahi wa lirrasul, ni kumwitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake wakati wanapotulingania na kutuita katika jambo lolote. Yule ambaye ni muumini wa kweli kweli anakuwa wa mwanzo na kusema sami'na wa ata'na. Kwa hivyo alistijabatu lillahi wa lirrasul, kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake ni jambo ambalo la wajibu kwa kila Muislamu, na ambaye atakwenda kinyume na hiki mawili, imma ataingia katika nifaq au imma ataingia katika kufru, kwa sababu anayepinga na kukataa kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu huingia katika moja katika mawili, akawa yeye imani yake ikawa ni imani ya mdomoni, Lakini batini yake akawa haamini, na hiyo ni nifaq. Au akawa yeye wapinga wazi, aambiwa Mola wako asema kadhaa, Mwenyezi Mungu asema kadhaa, yeye akapinga, hiyo moja kwa moja anaingia katika kufuru. Kwa hivyo maudhui yetu ambayo leo tutayatarajia kuyazungumza katika khutba yetu hii ya leo ni alistijabatu lillahi wa lirrasul, kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna kiongozi mahali popote ambaye atakuwa yeye ni kiongozi, chini yake kuna watu ambao wanaomfuata na kuwatizama, akawa ataridhika watu wa muasi yeye, hawezi kukubali. Fama balu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio alatuumba na pumzi yake kila aina dakika sekunde moja yatoka kwake yeye. Allah atuambia ndani ya Qur'an katika suratul Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie ya kwamba mimi niko karibu zaidi na wao. Akasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an kwenye aya nyingine, wa nahnu aqrabu ilayhi min habli alwarid, hakika sisi tuko karibu sana na yeye min habli alwarid, kuliko ule mshipa ambao wenye kupitisha damu. Kwa hivyo mwanadamu na Mola wake, Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi na Mola wake, na ndio ukaona kwamba kuwa ule ukaribu ulioko Mwenyezi Mungu ayajua yale yaliyomo ndani ya nyoyo. Mwanadamu ukiasinia ovu, Mungu ashajua. Yule mkeo ambaye aliyoko bavuni mwako hajui, lakini Mwenyezi Mungu ajua. Na ndio akasema ndani ya Qur'an, in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu ya'lamuhu Allah. In tubdu ma fi anfusikum, endapo nyinyi mtayadhihirisha yaliyomo ndani ya nafsi zenu, au tukhfuhu, au mkayaficha, basi ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu yuwajua. Na ndio Mwenyezi Mungu alikuwa akiwafedhehesha wanafiki wanapokuwa wataka kufanya jambo au wakafanya jambo, Mwenyezi Mungu alikuwa ashachambua nifaki zao, sababu Mwenyezi Mungu ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur. Ya ayyuha alladhina amanu wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie ya kwamba mimi niko karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, naitikia da'wata ad-da'i, ulingano wa mwenye kunilingana, idha da'an, pindi anilinganapo. Ujibu da'wata ad-da'i, naitikia mwito na maombi ya yule anayeniomba wakati anapoinua mikono. Na mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, Mwenyezi Mungu anaona haya mja anapoinua mikono akasema ya Rab, amrudishe kwamba bila ya kumpa kitu. Kwa hivyo mja anapomwomba Mungu kweli, na Mwenyezi Mungu humpa, na Mwenyezi Mungu ataka watu wamuombe yeye, wasimuombe nani? Wasimuombe kiumbe chochote, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kumtosheleza binadamu kama Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu hamtoshelezi kwa lolote, hata akawa na mabilioni, lakini haja ya mwanadamu kamili kwa ukamilifu yalituliwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Utampa mali, afia utampa wewe, wewe utampa mali, lakini suala ni kwamba je, utampa afia wewe? Mpe aende hospitali, atakayempa shafaa nani? Nani atakayempoza? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La tasalanna bunayya adama hajatan was'alillah abwabuhu la tuhjabu fallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li, basi waniitikie mimi. Mwenyezi Mungu asema falyastajibu li, waniitikie mimi, wakisikia mwito wangu Waje kwangu wakisema sami'na wa ata'na, waliyu'minu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuwa ni watu ambao waliongoka katika njia sawasawa. Kwa hivyo ikiwa sisi kweli Mwenyezi Mungu atuthibitisha ya kwamba tunataka tuwe ni watu ambao ni katika ahlul iman, tuwe ni watu ambao waliongoka katika njia sawa, falyastajibu li, itikieni mwito wangu wakati nitakapowaita nyinyi njooni kwangu, basi mtaupata uongofu wangu. Nani ambaye leo asauomba uongofu wa Mwenyezi Mungu? Allah atuambia ndani ya Qur'an katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna almar'i wa qalbi wa annakum ilayhi tuhsharun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi wa lirrasul, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, itikieni mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Idha da'akum lima yuhyikum, wakati watakapokuita nyinyi lima yuhyikum, kwenye mambo ambayo yatapelekea mioyo yenu kupata afya na uhai wa kisawasawa wa kuelekea kwake yeye. Wa'lamu, na mjue, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, ya kwamba Mwenyezi Mungu huingia katikati ndani ya mtu na moyo wake, na yeye Mwenyezi Mungu akawa ndio muqallib alqulub. Mambo hayo yafanana nani? Na Mwenyezi Mungu. Falyastajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum, wakati watakapokuwa wao wanakuita nyinyi na kuwalingania nyinyi katika mambo ambayo ya kheri, basi kubalini na muje kwake, na mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahulu baina almar'i wa qalbi, yuwamuongoza amtakaye na yuwampoteza amtakaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akaugeuza moyo wa mtu wakati anapokuwa yeye wafanya kibri, wakati anapokuwa yeye yuwalinganiwa akakataa. Wa'lamu, jueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Mwenyezi Mungu huingia katikati ya mtu na moyo wake akafanya atakalo. Sasa wewe ukafanya kibri, ukawa hutaki kusikia na unaitwa badala ya kusema sami'na wa ata'na, ukafanya kibri. Mwenyezi Mungu moyo wako uko katika mkono wake. Na katika hadithi nyingine ya kwamba moyo wa mtu uko baina usbu'in min asabi'i arrahman, uko katika vidole miongoni mwa vidole vya Mwenyezi Mungu. Yuqallibu kaifa yasha, anaugeuza anavyotaka. Na ndio ukakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akisema, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye mioyo iko katika kontroli yake. Ukafanya kibri ukaekeleka, akisema waugeuza, nani atakayekuongoza wewe hata ukaswali? Na ndio akasema wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Na ndio Mtume akasema, Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, waman yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla, tutampeleka kule anakotaka ye, ikiwa ataka batil na ile batil ndo anayotaka, haisikii haki, akilinganiwa hataki, basi nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule katika batil, tumpambie aione kwamba ni haki. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Allah atuambia ndani ya Qur'an katika aya nyingine, istajibu lirabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah ma lakum min malja'in yawma idhin wa ma lakum min nakir. Allah atuambia ndani ya Qur'an, atuambia katika suratu Shura, istajibu lirabbikum, muitikieni Mola wenu, min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, kabla ya kuajilia siku ambayo la maradda lahu min Allah, siku ambayo hairudi kwa Mwenyezi Mungu. Ma lakum min malja'in, Hakutakuwa mahali pa kutegemea siku ile. Mtakuwa wapi? Mtakwenda wapi? Kwa sababu gani mkawa katika hali ya utatanishi? Kwa sababu ya kwamba nyinyi mulikataa kusikiliza mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alistijabatu lillahi wa lirrasul, kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amewakemea wale watu ambao watakuwa wao hawataki kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kufuata na kusikiliza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Allah asema ndani ya Qur'an, walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'a laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowakemea wale watu ndani ya Qur'an ambao hawataki wao kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawataki kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Asema ya kwamba walladhina lam yastajibu la, na wale ambao hawatakuwa ni wenye kuitikia wito wake, law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'a, lau watakuwa na ufalme mfano wa mbingu na ardhi na mfano wake, laftadau bih, wangevitoa ili kujikomboa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ulaika lahum su'ul hisab, wao watakuwa na hisabu mbaya, watatamani wawe na mali ya kutoa kujikomboa. Walakin anna lahum dhalik, wakati utakuwa ushapita, watakuwa hawana tena muda. Ahbabi fillah, alistijabatu lillah wa lirasulihi min sifati ahli al-iman. Alistijabatu lillah, kumuitikia Mwenyezi Mungu, wa lirasulihi, na mtume wake, min sifati ahli al-iman, ni katika sifa za watu wenye iman, ni katika sifa za watu wenye iman. Ina maana ya kwamba kinyume chake, ambaye hayumo katika wale watu ambao wenye sifa hii ya kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, atakuwa katika watu ambao hawana iman. Watu wasiokuwa na iman ni makufar, watu ambao wasiokuwa na iman ni wanafiki. Allah atuambia ndani ya Qur'an, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Allah atuambia ndani ya Qur'an, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih, ameamini Mwenyezi Mtume wa Mwenyezi Mungu yale aloteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Walmu'minun, na waumini, kullun amana billah, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutenganishi wala kufarakisha yoyote katika mitume. Waqalu sami'na wa ata'na, wakasema tumesikia na tumetii. Ghufranaka rabbana, msamaha ni wako wewe, wa ilaika almasir, na marejeo ni kwako wewe. Ahbabi fillah, moja katika sifa za waumini wenye kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake ni hawa watakuwa ni katika ahlul iman, ya kwamba wao wameamini kisawasawa. Kwa hivyo alistijabatu lillah, alistijabatu lillah wa lirasulihi min sifati ahli iman, kumuitikia au kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, min sifati ahli iman, ni katika sifa za watu ambao wenye kuamini. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, je, wewe ni mu'min kweli? Jiangalie amri ya Mwenyezi Mungu ambayo inayokuja kwako, waifuata au haifuati? Ukiambiwa ya kwamba wewe usile riba, hebu jitizame, na la riba au sili riba? Ikiwa bado mimi nataka kula riba, wewe utakuwa bado hujakuwa ni mu'min. Ukiwa bado una mambo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wasotaka, wewe bado hujakuwa katika ahlul iman. Ahlul iman ni wale watu ambao wanapolinganiwa katika ulinganizi wa Allah kutoka kwa Allah na mtume wake, moja kwa moja ni wenye kukubali. Allah asema katika Qur'an, katika Suratul Nur, Innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Innama kana qawla almu'minin, hakika haiwezekani, hii ndiyo kauli ambao itatoka kwa mu'min, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, pindi watakapokuwa walinganiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waumini kazi yao na sifa yao hawana nyingine isipokuwa ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Waliofaulu ni kina nani? Wale ambao walioambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu, walioambiwa maneno ya mtume, wakasema sami'na wa ata'na. Leo kwetu sisi utakuta kwamba anaambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake akaona sahihi haki, badala ya kusema sami'na wa ata'na huanza kumtukana anayezungumza, akasema yule atakaleta fitna, yule atakaleta mgawanyiko, yule ni kadhaa, yule ni kadhaa, akabandikwa kila aina ya majina. Suala ni kwamba je, mtu kama huyu anakuwa ni mu'min au mtu ambaye ataambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu yeye badala ya kusema sami'na wa ata'na akaanza kutoka akatukana watu? Je, mtu kama huyu atakuwa ni mu'min au akarudi akafanya yale yale ambayo alokatazwa yenda kinyume na Allah na mwenye mtume wake? Ahbabi fillah, alistijabatu lillah wa lirrasul, kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Adamu alistijabati lillah wa lirasulihi min sifati ahli al-kufri wal-isyan, kutoitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, min sifati ahli al-kufr, ni sifa za makafiri, wal-isyan, na watu ambao ni maasi. Kwa hivyo wale ambao makafiri na maasi na wanafiki ndio wenye tabia kwamba wao wanapoambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu wasimama wakayakataa na kuyapinga na kuwa wakali. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza ndani ya Qur'an juu ya Mayahudi, asema Allah katika Suratul Baqara, walaqad ja'akum Musa bilbayinat thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun walaqad akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ijl bikufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Banu Israil wali'as Nabii Musa alayhi salam alikuja kwa wao akawaletea hujja zilizo wazi, lakini wakakataa, wakarudi katika ibada ya shirk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akawakemea vibaya, na ndiyo sisi ambao leo mtu aliletewa Qur'an, aliletewa hadithi, yuwakanya jambo, yuwaelekezwa jambo, usawa ni hii, akawa yeye moja kwa moja atakataa. Ni sifa ambayo wala nao makafiri wala mu'min hana sifa kama hii. Baada ya yote haya, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, mja hafanyi jambo jema isipokuwa ashamtajia na kumweleza malipo atakayomlipa kwa kufuata mema kama yale. Suala ni kwamba wama jazaa'ul istijaba, ni yapi malipo ambayo Mwenyezi Mungu atamlipa mja wake kwa kwamba yeye atakapokuwa ni mwenye kuitikia mwito wake na amri yake na makatazo yake. Wama jazaa'ul istijaba, malipo atakayolipwa mwenye kufuata na kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu ni yapi? Allah asema katika Qur'an, Suratul Ra'd, walladhina istajabu lirabbihimul husna, na wale ambao istajabu lirabbihim, walaitikia Mola mwito wa Mola wao, alhusna, watapata mema. Wama hiya alhusna, wema wenyewe ni upi? Allah asema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao waliofanya mema katika ulimwengu Mwenyezi Mungu atawapa mema na ziada ya wema. Ahlul ilmi wasema alhusna hiya aljanna, wema ambao watakaolipwa waja wa Mwenyezi Mungu Atawalipa pepo. Waziada, na cha ziada atakachowalipa, an-nadharu ila wajhihi al-karim, watakwenda kuona uso wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wale watu wema siku ya Kiyama watakapoingia katika pepo watakwenda watatamani kumuona Mwenyezi Mungu kwa macho, na waumini watamuona Mwenyezi Mungu kwa macho. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Hii ndio i'tiqad sahih ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ya kwamba anna almu'minin, ya kwamba wale waumini watamuona Mola wao ayanan siku ya Kiyama. Kina nani hao? Alladhina stajabu lirabbihim, wale watu ambao waliitikia mwito wa Mola wao. Na ndio ukaona kwamba twaona mifano ya masahaba namna gani ilipokuwa yaja amri ya Mwenyezi Mungu, walipoambiwa waache kuelekea Baitul Maqdis waelekea Makka, pale pale katika swala alielekea Mtume yuko mbele yao, kavaa pete ya dhahabu, akatazwa, aambiwa asivae, pale pale akaivua na masahaba wakavua. Na mifano mingapi twaiona namna gani masahaba walipokuwa wakikatazwa jambo pale pale wakikanyika. Mbona sisi mtabu kukanyika? Ya kwamba leo mtu mwanamume avaa pete ya dhahabu, pete kama ile wamwambia kwamba ni haramu, akwambia hii pete ni kazi yake. Pengine aambiwa ana shaitani, anaambiwa avae pete ya dhahabu ya kito cha ferunzi na jeuri, au yeye ni mwanamume akajiona kwamba yeye ni loli, akavaa mkufu, akafanya kibri. Je, wewe wataraji pepo kwa Mwenyezi Mungu? Wataraji ukifa tukusalie tuseme Allahumma ighfir lahu? Alistijabatu lillahi wa lirrasul, kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajibu. Wa min sifati ahli al-iman, ni miongoni mwa sifa za watu wa iman. Wa adamu alistijabati lillahi wa lirrasul, na kutomuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, min sifati ahli al-kufri wal isyan, ni sifa za wa makafiri na wenye kumuasi. Wa jazau, na malipo ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kumwitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, aljanna waziyada, atawalipa pepo na zaidi ya pepo. Zaidi ya pepo nini atakachowalipa? An-nadharu ila wajhihi al-karim, kule kuona uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watu ambao watakaokuwa siku zote ni waumini wenye kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ende siku ya Kiyama akatupe mema, atujalie katika wale watu ambao watakaomuona Mola wetu ayanan, kama hadithi zilizothubutu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Ibada ni kitu muhimu kwa Muislamu. Bila ya kuisoma Muislamu ibada yake atapata tabu na kumwabudu Mwenyezi Mungu sivyo. Kutosoma ni maradhi ambayo katika mujtamaa yetu yameenea, na tabu ni kwamba kila mtu katika sisi wajua, likifika jambo la dini au masala ya dini, kila mmoja huwa atakatoa fatwa, lakini hakuna ambaye atakwenda ifungua gari ikiwa yeye daktari au mfanyabiashara ende aseme kwa mimi nitaifungua engine. Hakuna mtu ambaye atakwenda kutukua sindano apate kumtibu mtu ikiwa yeye si daktari. Lakini hiyo ni wao, ni ilmu ya Mungu. Kila mtu atakuwa shekhe, na yule ambaye ana nafasi na uwezo Akishavaa kanzu yake nzuri na kofia yake nzuri, na yeye pia ashakuwa shekhe na yuwapenda kuitwa shekhe. Na hii ndio sampuli ya watu ambao tulioko ndani ya mji huu, na wengine ukawaona kama ndio wamekita na kuongoza, wako mbele katika mambo ya Kiislamu, na hatari ya kwamba yeye hakusoma swala ya mchanganya. Moja katika masala ambayo leo tutataka kuyadokeza dakika chache hizi katika masala ya kifiqhi ndani ya sala ya wababaisha watu, licha watu wa kawaida, hata maimamu, na wakati mwingine watu wakatukanana wakapigizana makelele katika msikiti, imamu akija akikosa, ikaingia katika masala ya sijdatu sahwi, sijda ya kusahau. Waislamu wengi hawajui, wengine hawajui kabisa sijdatu sahwi nini, na wanaojua mtu akawaiwachanganyikiwa ya kwamba sijdatu sahwi hajui wakati gani inakuwa kabla ya salamu na hajui wakati gani inakuwa baada ya salamu, kama ilivyothubutu katika hadithi. Sasa suala ni kwamba mimi nauliza la kifiqhi, mimi ni imamu ninaswalisha, la samaha Allah, nkaja nikiswalisha hapa salatul Jumaa, msende sijda ya pili nkainuka, au naswali peke yangu nkasujudu sijda moja nkainuka, nkija nkienuka mimi nasoma Al-Fatiha, nkakumbuka kwamba mimi katika sijda raka ya kwanza ninasujudu sijda moja, nitafanya nini? Ikiwa mimi sijafika katika sijda ya pili nitafanya nini? Na ikiwa ninafika nitafanya nini? Hili ni suala zito katika masala ya fiqh, na wengi hatujui. Wa mimi ninaswali ya dhuhuri raka mbili, nikitoka kahawani hapa nkaja nikakumbuka ninaswali raka ngapi? Mbili. Nitafanya nini? Natoka niko kahawani hapa, dakika 10 haijafika, nakumbuka la haula, adhuhuri ninaswali raka mbili, mimi nitafanya nini? Imamu antoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wajua ya kwamba imamu atafanya nini wewe? Haya ni masala ya sijdatu sahwi yanayofungamana na masala ya kifiqhi, na watu wengi hawayajui, na lazima wewe maadamu uswali waitekeleza ibada, lazima ujue sijdatu sahwi mtu wakati gani mtu anapiga kabla ya kutoa salamu na wakati gani anapiga baada ya kutoa salamu. Je, mtu akiwacha rukn min arkani sala, vipi anapiga sijda sahwi wakati gani, baada ya salamu au kabla ya salamu? Muislamu akiwacha wajibu min wajibati sala, sijdatu sahwi inakuwa wakati gani, kabla ya salamu au baada ya salamu? Natarajia na haya ninayoyasema wengi katika sisi hatuyajui, ni kwa sababu hii swala na dini kuisoma hatuitaki. Sasa basi, katika jarida letu la Ijumaa ya leo, kwa sababu ni masala ambayo muhimu, ukitoka nje katika jarida letu la leo tumeeleza masala ya sijdatu sahwi ni ibada, na kila mmoja lazima ajue, watakujua lazima utukue pale kwa mujibu wa hadithi za Mtume. Sijdatu sahwi yatekelezwa vipi, wakati gani inakuwa kabla ya salamu na wakati gani inakuwa baada ya salamu. Na ili suala lilozungumza ya kuwata sijda moja alafu kainuka pia yamo katika jarida kama ile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mkitoka leo kuna ilmu ya fiqh itukueni hapa nje, nao ni masala ya sujudu sahwi, wakati gani mtu anakwenda kabla ya salamu na wakati gani mtu anakuwa kabla ya salamu, wakati gani ile mtu yani manake akimfuata imamu swala yake inakuwa ni batil, lazima mkhalifu, na wakati gani ambapo inakuwa ni wajibu. Haya ni masala ya kifiqhi na lazima ndugu zangu tuyajue, na mkitoka nje insha Allah mtapata jarida letu. Jambo la mwisho, kuna kina mama kutoka Lamu wana madarasa yao ya sunna na katika kuijenga, na hivi sasa kuna msikiti wa sunna Masjid Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, wana kadi zao za mchango, Wataka kujenga madarasa yao, ziko nje, moja 500 na moja 1000. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, twawaomba kina mama kama hawa na madarasa yao hii wanaotaka kuijenga kwa ajili ya kuwafundisha watoto wa Kiislamu sunna, tuwasaidieni na tununue kadi zetu, kadi zao, na jaza yenu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkitoka nje mtazikuta insha Allah, na tuwaomba muwasaidie. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.